Zilizopo sokoni sambamba na mabadiliko ya teknolojia yanayowataka na yatakayowataka kimsingi kutumia sarafu hizo kwa manunuzi ya bidhaa tofauti. Taarifa kamili inafafanua.
Jijini Mwanza, wafanyabiashara kutoka mtandao wa Pi kanda ya Ziwa unaojulikana kama Pi Network wanakutanishwa kwa lengo la kujengewa uelewa wa matumizi sahihi ya sarafu ya kidigitali ya Pi inayoendelea kukua kila uchwao huko duniani.
Sasa tumekutana hapa, cha kwanza tupeane elimu juu ya sarafu hizi za kidijitali, lakini pia Pi ina tofauti gani na hizi sarafu zingine za kidijitali. Lakini tunafanya pia barter trade, maana yake zitumike hizi sarafu za Pi kununua na kuuza vitu.
Mkufunzi Gabrieli anaeleza dunia ndiko inakoelekea huko, huku mratibu wa mtandao wa Pi kanda ya Ziwa Revocatus Kimasa akisema matumizi ya sarafu za kidigitali haiepukiki kwa sasa kutokana na ukuaji wa teknolojia.
Tujifunze. Kwa mfano kama sarafu hii ya Pi unachimba bure, kabla hujaelewa, sio busara kupinga kitu usichokielewa. Zichimbe kwa sababu ni bure, zichimbe huku unaendelea kupata maarifa.
Kama ambavyo tunamsikia rais wetu anaongea kila mara mambo ya blockchain na kujua cryptocurrency duniani, hili jambo haliepukiki sasa hivi. Kwa hiyo sisi tumeamua kusoma, tumeyafuatilia ya mambo, tumeyajua ni ya ukweli na ni kweli kabisa. Na sasa dunia kwa sababu imebadilika, tunakusanya watu, tunawajulisha wajue, wasije wakabaki nyuma watu wetu, na sisi wenyewe tusibaki nyuma wakati dunia inakwenda kwingine.
Baadhi ya wafanyabiashara walio katika mtandao huo wanaeleza urahisi wa matumizi ya sarafu ya Pi katika ununuzi wa bidhaa mbalimbali.
Namshukuru Mungu kuijua hii fursa ni kwa leo. Kwanza nimejifunza vitu vingi ambavyo nilikuwa sivifahamu. Pia nimeweza kufanya biashara, nimeuza nguo kwa Pi, nimenunua sabuni kwa Pi. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa hili. Naamini tunakoelekea tunaenda kufanya vitu vikubwa sana.
Ni moja ya sarafu kubwa ambayo itakuja kutumika kwa ajili ya kufanya matumizi na manunuzi ya kila siku. Na jambo la kufurahisha ni kwamba watu wengi wametambua kwamba leo ukiwa na smartphone unaweza ukapata sarafu za Pi kwa kufanya mining bila malipo ya aina yoyote.
Walipata fursa ya kuuza bidhaa zao kwa njia ya mtandao huo, ikiwa ni mkakati wa mtandao wa Pi kanda ya Ziwa kuendelea kutoa elimu ili jamii ifahamu sarafu ya Pi ya kidigitali. Sharifa Suleiman.